Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Sawa, wananiita Edward Festo Swai. Hilo ni jina ambalo huwezi kulijua wala huwezi kulisikia sehemu nyingine yoyote isipokuwa Kismaty TV. Nakwambiaje, mimi naitwa Edward Decomic. Natokea Unga Limited ya Arusha. Cha kufanya subscribe na tembelea kwenye peji zetu za Kismaty TV, Instagram, Facebook pamoja na YouTube, au sio? Kuwa wa kwanza kupata habari za kijanja mwanangu, au sio? Fanya hivyo.
Yes, once again wananiita Rika Lipto, na hii hapa ni tunakurudisha mtaani. Leo tuko na moja kati ya wachekeshaji nguli maarufu kabisa, wametoka kwenye Cheka Tu na sasa hivi wamekuja Arusha, wanaita Bando la Kicheko. Mtaalamu anaitwa Decomic, yani mshikaji ambaye anafanya poa poa sana, na tutaenda kupiga story naye kadhaa kadhaa, alafu tujue bwana Arusha anatuletea nini na mabadiliko gani kwenye stand up comedy. Jamaa anaitwa Decomic, na hii hapa ni tunakurudisha mtaani, wananiita Rika Lipto.
Sikiliza, watu wanasema hela ni ngumu, hela ni ngumu. Hela sio ngumu. Hela unaweza ukatembea ukatembea ukashangaa pap ukaokota hela. Hela unaokota eh.
Aise?
Haya, tuseme ukaokota sasa hivi shilingi 15,000. Shilingi 15,000 haikutoshi wewe? Haya, kama utasema haitoshi, ukatembea tena ukatembea tena 15,000 tena nyingine.
Sijapungukiwa na ile 30,000.
Ukaokota inakuwa shilingi 30,000. Tuseme ukaenda ukakosa, ukaenda ukakosa kabisa, ukakosa kabisa. Unakuja kwangu. Sawa, ukija kwangu nakupeleka sehemu za kuokota hela. Unaokota tena shilingi 30,000.
Bwana kwanza, mtu ambie kwanza Decomic ya stand up comedy, yeah. Kipi kimekuvutia kwenye stand up comedy mpaka ukawa mchekeshaji?
Sawa sawa. Kwanza kabisa nimezaliwa talented kwamba ni mchekeshaji, yani born comedian. Kwa hiyo sikuwa na kazi kubwa sana ya kujitafuta kujua mimi ni nani, lakini kikubwa ambacho kimenivutia zaidi, napenda kuona watu wakicheka kutokana na kile ninachokifanya. Kwa hiyo imekuwa ikini inspire kwamba nisimame mbele za watu na nichekeshe. Those days wakati naanza ilikuwa ni shule ya msingi ambapo mwalimu anasema we Swai, hebu toka mbele. So mwalimu anaona kama ni adhabu, lakini kwangu ilikuwa sio adhabu, sababu nikitoka mbele naendelea kufanya vituko, watu wanacheka. So those days nilikuwa natoka mbele kama adhabu, lakini sasa hivi natoka mbele kama sehemu ya maisha yangu kuchekesha watu.
Although ukija kwenye swala la kuchekesha hapa Arusha tunaona kwamba ni swala ambalo kwa watu hawaichukulii serious sana. We ilikupa hamasa gani ya kuona Arusha watu sio jambo serious sana na wewe ukaendelea kuifanya?
Kwanza unajua siku zote ukija kwenye soko la, maana comedy mimi sijaifanya kama comedy, tunaifanya kama biashara. Na unapofanya kitu kama biashara, ukileta bidhaa mpya, mapokeo ya watu yatakuwa ni tofauti, sababu kwanza ni kitu kipya, lakini vile vile ni nani anachekesha, swali ndio linakuja hapo. So ikabidi kwanza niende Dar es Salaam, sababu kwa ukienda Dar ukifanya kitu kinaonekana sana, sababu kule kuna vyombo vingi vya habari, lakini vile vile tuseme Tanzania nzima inaiangalia Dar kuna nini kinafanyika. Kwa hiyo baada ya kupata title ndo nikaja nikafanya. Kwa hiyo kinachonipelekea mimi kufanya Arusha ni kwamba kuwaletea product tofauti ambayo before haikuwepo, na sasa hivi ni product pekee na ni kitu ambacho ni kinakuja kwa kasi sana. Kila mtu anatamani kujua, ndio maana tukaleta Bando la Vicheko ambayo inafanyika mara moja kwa mwezi hapo Point Zone Resort. Kama hivi tulivyo sasa hivi tunaandaa event ambayo itafanyika Ijumaa tarehe 23 ya mwezi wa 10, tuko pale na tumeamua kuipa jina Piskali Edition. Yeah.
Okay, nikurudishe nyuma kidogo. Tukiangalia kwa hapa Arusha tuna mtu anaitwa Beneficial, na Beneficial ndo mtu ambaye tumeanza kuona stand up comedy ya kwake. Je, kuna muunganiko wowote kati ya Beneficial na wewe?
Ya, muunganiko upo sababu walioanzisha stand up comedy Arusha ni Swahili Funny Brothers. Na ndani ya Swahili Funny Brothers Beneficial alikuwepo. Kwa hiyo tuseme Beneficial amekuwa ni sehemu ya product ya kwanza ya stand up comedy kutokea Swahili Funny Brothers. Lakini wengine ambao wako nyuma ya Swahili Funny Brothers hawakupata nafasi kuonekana wakati Beneficial anatoka. So Beneficial amekuwa ni sehemu ya kutengeneza njia ili sisi wengine tutoke. Kwa hiyo muunganiko upo, na vile vile hata hii show tunayoiandaa support kubwa tunapata kutoka kwake huko alipo Marekani, anaipush sana social medias na vitu vingine. Kwa hiyo support ipo na muunganiko upo wa kufanya stand up comedy Arusha, mimi na Beneficial na Swahili Funny Brothers.
Okay, umeongelea na Swahili Funny Brothers, ni moja kati ya watu waanzilishi wa comedy hapa Arusha. Je, kwa sasa hivi hatuioni sana. Vipi, kuna mwendelezo wa kuzalisha vipaji vingine vya wachekeshaji?
Ya, huo mpango upo sababu unajua tulikuwa tunaanza kwanza sisi kama sisi Swahili kufahamika. So lengo la Swahili tayari ishafahamika. Sasa hivi watu ukitaja Swahili Funny Brothers, some of people Arusha wanajua kwamba ni nani na nani. Lakini Sio kivile. So sasa hivi ukitaja Dcomic wanamjua, ukitaja Beneficial wanamjua, ukimtaja MC Munga wanamjua. Sasa tunachofanya sasa hivi tunachukua product nyingine mpya ambayo iko ndani ya Swahili. Hatuwezi kusema sasa hivi kwamba tayari wapo au nini, hatuwezi kuzungumzia. Lakini kuna vichwa vya kuchekesha kutokea hapa hapa Arusha. Na ukitaka kuprove, we just njoo kwenye show, utaona ni wako vizuri na wanafanya poa sana. Yeah.
Tunaona juzi kati hivi kama ni miezi kadhaa au nini, ilitokea mlipoteza mchekeshaji mwenzenu Both Martha. We ilikuumiza kiasi gani wewe kama mchekeshaji mwenzake, na wewe kama mwanafamilia wa Cheka Tu sasa hivi umekuja, ilikuumiza kiasi gani?
Ya, iliniumiza kiasi kikubwa sababu ni mwanamke pekee kwanza alikuwa anafanya comedy Cheka Tu. Kwa hiyo tunaweza kusema ni kama dada wa Cheka Tu alikuwa, sababu wanaume wote tulikuwa tunamwangalia kama dada yetu na nembo ya Cheka Tu kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo ukitaja Both Martha ilikuwa unataja Cheka Tu. Iliniumiza kwa upande fulani sababu alikuwa ni mshikaji wangu na vitu vingi tulikuwa tunashare, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa. Basi
Vipi, je, mna mpango tena wa kuwainua watoto wa kike kurudi kwenye game ya uchekeshaji?
ya uongozi wa Cheka Tu umeshafanya hivyo sababu walitengeneza audition katika show yao ya mwisho ambayo ilifanyika Mlimani City, na kuna watoto wa kike walienda kufanya audition wakapatikana. Ya wanainuliwa.
Okay, haya sasa turudi kwenye bando la kicheko. Hebu tuambie wana Arusha, bando la kicheko ni nini hasa ili tuweze kujua zaidi bando la kicheko.
Sawa sawa. Bando la Kicheko ni stand up comedy show ambayo inakuwa ni live. Tumeamua kuipa jina la Bando la Kicheko sababu watu wengi wanajiunga mabando mengi, message, internet, speed dakika, lakini wanasahau kujiunga bando la muhimu la kucheka. Unajua katika kucheka unaongeza siku za kuishi, unaondoa stress na unafurahi pia. Vile vile ni sehemu ya kuconnect na watu wengine, network yako inaongezeka. So tumeamua kuipa Bando la Kicheko ili watu waje pale wacheke, lakini mainly kusupport vipaji vya Arusha katika upande wa uchekeshaji, maana Arusha inasifika kama mji wa hip hop, lakini pia comedy wapo, macomedians wapo Arusha na vitu kama hivi. Kwa hiyo ni watu wa Arusha wakubali sanaa mpya imekuja na waje wasapoti vijana wao ili na sisi tuweze kwenda mbele.
Okay. Kwa hiyo huko ndani kutakuwa na nani na nani watakaofanya watu wacheke zaidi na zaidi?
Huko ndani watakuwa vijana wako wengi, nitakuwa mimi mwenyewe, atakuwa Mzee Shayo kama unamfahamu, atakuwa Gilbert Munga, atakuwa Kipotoshi kutokea Cheka Tu, atakuwa mwingine Frank Matthew. Wasanii ni wengi, lakini mimi sitataka nitaje tu wasanii ili muwajue. Mimi nawaomba mje ili muwaone, alafu ndio mtawajua. Unajua nikikwambia unamjua fulani ni ngumu kumjua, lakini ukija ukamuona next time wewe utasema yule fulani yuko vizuri zaidi. Yeah.
Yeah, okay, ongea na mashabiki wako kutokea Kismaty TV, ongea na Watanzania, ongea na wana Arusha kuhusiana na bando la kicheko na uwaambie ni nini kinatokea siku ya Ijumaa tarehe 23.
Sawa sawa. Kwamba niwaambie kwanza Watanzania wote, comedy inakuwa na uwe sehemu ya historia ya kuikuza comedy hiyo. Kwa hiyo tunakuomba uje. Sio kwamba tunakuomba tu uje alafu hatakuchekesha, no, njoo ucheke. Sababu unajua watu wengi wakikwambia njoo ni support, it's look like kwamba nakuja tu sababu ameniomba aje, lakini no, njoo, kile ambacho utakilipia utadeserve kucheka kwa kutokana na utakachokilipia. Sababu mainly lengo ni kukuchekesha, kukufurahisha, kukuburudisha. Na show inafanyika tarehe 23 mwezi wa 10 Point Zone Resort kuanzia saa 1 mpaka saa 4. Unajua ni kama send off, eh? Sema hii haina kabla mama. Kwa hiyo fika pale mapema sana, tunakuchekesha, unacheka vizuri na natumai ukiondoka hapo wewe utakuwa ni balozi wa Bando la Kicheko, sababu itakuwa inafanyika kila mwezi. Utamwambia mwingine naye akaribia hapo. Na ticket tayari zimeshatoka. Unaweza fika hapa Golden Rose ukazipata, au ukafika pale Mianzini Point Zone kwenyewe ukazipata. Yaani vituo viko vingi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.